Walau kwa uchache wananchi wa wilaya Rufiji wanafuatilia matangazo haya kupitia Rufiji FM 90.7 waweze kupata neno lako katika yale ambayo tunaamini yako kwenye sekta yako.
Kwanza nishukuru, tumefanya kazi kubwa wilaya ya Kisarawe jana na tumekamilisha zoezi hili na kuhakikisha na miradi yote imepita vizuri, na viongozi wa mbio za Mwenge kwa kweli walisema kwamba kuna kazi kubwa ilifanyika ambao fedha zimetolewa na serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri. Lakini sasa tumekuja kukabidhi hapa Rufiji kwa comrade ndugu yangu kabisa, rafiki yangu Bwana Mohamed Mchengerwa, kuhakikisha kwamba Rufiji naye inaenda kuhakikisha inapitia miradi yake. Kikubwa zaidi katika upande wa mazingira ni kubwa kwamba katika ajenda ya mwaka huu au ujumbe unaolenga swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji, hili jambo ni muhimu sana, na hasa ukiangalia kwa mfano katika wilaya ya Rufiji ndio sehemu ambayo taifa letu litaenda kuhakikisha kwamba tunapata kiwango kikubwa cha umeme ya megawati 2115 ambao bwawa hilo liko hapa Rufiji. Kwa kikubwa zaidi upande wa mazingira na hasa utunzaji wa vyanzo vya maji ni jambo la msingi sana. Nipende kuwaomba ndugu zangu wa Rufiji kwanza leo washiriki kwa pamoja katika swala zima la mbio hizi za Mwenge. Lakini jambo la pili, baada ya leo hapa, jinsi gani watafanya kuhakikisha tunatokomeza shughuli zote ambazo zina athari hasi kwa mazingira katika wilaya yetu ya Rufiji. Lakini ninafahamu kwamba ndugu yangu au rafiki yangu Bwana Mohamed Mchengerwa, yeye ni waziri wa maliasili na utalii, na ofisi yake na ofisi yangu inafanya kazi kwa karibu zaidi katika utunzaji wa mazingira. Imani yangu ni kwamba wana Kisarawe, wana Rufiji watatuunga mkono sisi ndugu zao ambao tumepewa dhamana katika maeneo haya kuhakikisha kwamba ajenda ya uhifadhi, ajenda ya mazingira inalindwa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na Mheshimiwa Waziri, katika hali ya sasa hivi ya kimazingira ni kidunia, tunaona hali imebadilika, na sisi Rufiji ni miongoni mwa wilaya ambazo tumeshuhudia kwa kipindi hiki ukataji wa miti ukiendana na sambamba na uandaaji wa mashamba watu ili kuweza kuandaa kupata chakula. Rufiji miongoni mwa wilaya ambayo imeathiriwa kwa kiasi kikubwa sana. Leo tumepokea Mwenge wa Uhuru ambao una kauli mbiu ukisisitiza kutunza hiki ambacho tunachokieleza leo na kiko kwenye sekta yako. Wito wako kwa wananchi wa wilaya ya Rufiji katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru 2023 ni nini?
Kwanza tufahamu kwamba dunia imekumbana na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili liko dhahiri. Na mabadiliko haya ndio maana unaona kwamba kiwango cha maji kimeshuka, swala la ukame limejitokeza, mvua zisizokuwa na utaratibu maalum zina nani. Maeneo mengine unakuta kwamba malisho yamekosekana kabisa. Ukienda katika nchi yetu hii kuna maeneo ya Longido, Simanjiro, Kiteto, wanyama wanakufa, mifugo inakufa kwa ajili ya kukosa maji na chakula. Kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa zaidi. Na hali kadhalika upande huu wa Rufiji na mkoa wetu wa Pwani umekumbana na changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira, kwa sababu mkoa huu uko karibu katika jiji la Dar es Salaam ambao ni watumiaji wakubwa sana wa kuni na mkaa. Niwaombe ndugu zangu wa Rufiji kwamba swala zima leo hivi tunapita mbio za Mwenge ni swala zima la kuja kutuamsha, lakini tuende na kazi ndefu zaidi ya kuhakikisha tunatunza mazingira, hususan katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ibara 138 kifungu cha A kinasema kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 na kuitunza. Imani yangu wana Rufiji kuhakikisha kwamba tutaenda kulifanya zoezi hilo, lakini sio hivyo tu, kuenda kujihakikishia kwamba hata katika swala zima la maelekezo yetu kwamba kila nyumba angalau iwe na miti mitatu, na kila halmashauri inapotoa zile building permit, kibali cha ujenzi, angalau mwenye ujenzi wa nyumba aonyeshe atapanda sio chini ya miti mitatu katika eneo lake. Imani yangu wana Rufiji wataenda kulifanya hilo kwa lengo kubwa kwamba kulinda mazingira yetu na nchi yetu kwa ujumla.
Tukushukuru Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru sana ndugu zangu.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.